Mzee wa utopolo naye ni mmoja wa mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa wakianikiza kuisubiri timu yao ambayo inaingia muda si punde. Yeye azungumze kwanza, anajisikiaje? Wananchi wamefika fainali. Kaka, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu. Yani wanakuambia shughuli ya kiume usimpe mvulana, na ukimwona mtoto kalala ujue baba arudi na chochote, ila ukimwona mtoto hajalala ujue baba anarudi chochote. Na ndio maana unaona grupu la Yanga wengi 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 wanasubiri mabingwa. Yani mimi naweza nikachukulia mabingwa kwa sababu mtu nimemdufua tena nyumbani kwake, alafu hajawahi kufungwa. Sema kilichontoa mimi ni kanuni, lakini mtu nimemchapa, nimemdufua akiwa nyumbani kwake, tena akiwa kamili gado. Na ndio maana unaona tupo hapa. Hizi kamera hizi zingekuwa zinamulika kutoka hapa kwenye nchi ya ahadi ya Mwalimu Nyerere, kwenye nchi ya Mama Samia, kazi endelee. Yani ingekuwa inamulika hapa Tanzania hapa mpaka kule Algeria. Mwarabu mpaka sasa hivi kalala, Yanga tunajimwamba fai. Sasa unajiuliza, mtu kabeba ubingwa kalala, mtu ambaye hajachukua ubingwa kwa nini anajimwamba fai? Kwamba yani yule mwenyewe anakwambia kombe lile anatamani alirudishe kwa sababu pila nilompigia jana, yani mimi nitakuwa niwe bingwa. Pila mpaka dakika 45 za kwanza, baba mimi naongoza position. Dakika 45 za pili zimeanza kukamilisha zile dakika 90, baba mimi naongoza position mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani Mwarabu ingawa kabeba kombe lile hana furaha hata tembe, ni kanuni tu ambazo zimembeba. Sasa tunaomba CAF wapitie vipengele hivi vipengele hivi vya kusema kwamba kuna goli la ugenini wakati hajafungwa, tunaomba vifute. Alafu kwa sababu mimi alinipiga 2-1 hapa, tukaenda kule nikamtwanga 1-0. Kwa hiyo hapa ngoma draw sasa 1-1, na maana ingekuwa kwenye point wote na point tatu tatu. Unaona bana, itakuwa tupige penalti pale, lakini ndio kanuni ndio zinambeba yule.
Bwana, Tuzungumzie kidogo mbinu za Mwalimu Nabi.
Ukisikia profesa wa mpira duniani ndo yule bwana, na ndio maana ukiangalia hata baada ya ule mpira kuisha alianza kulia kwa sababu matumaini ya Profesa Nabi alijua kabisa anarudisha kombe Tanzania, lakini wakwambia mipango sio matumizi. Unaona vijana wamepambana, profesa alijaribu kufanya sabu, na ndio maana watu nawaambiaga Profesa Nabi ukiona mpaka 45 za mwanzo ukiona hajapata ushindi, ukiona anafanya sabu, toa kambio uwanjani. Lakini uking'ang'ania kama luba uwanjani, kinachofuata hapo ni kudufuliwa. Kwa hiyo hili linaitwa profesa la mpira duniani, na ndio maana wanaojaribu wanasema anamtaka Profesa Nabi. Nahisi injinia huko kashawajibu huko, wanakwambia kwa pesa, kwa fitina, kwa lolote, profesa wa mpira duniani aondoki. Nimesikia Manchester wanamtaka huko, lakini profesa anasema aondoki. Timu ya nani wale nani Ufaransa kule nasikia wanamtaka huko.
PSG.
Timu ya taifa hiyo klabu unazungumzia wewe, timu ya taifa ya Ufaransa nasikia wanamtaka Profesa Nabi, lakini wanasema huyu profesa wa mpira duniani anayefanya sabu ambazo akifanya sabu usipokimbia kinachokufuata ni kudufuliwa. Baba, nasikia wanamtaka. Uongozi wa Yanga unasema iwe kwa pesa watavunja hata benki ya Tanzania, wanahakikisha profesa la mpira duniani aendi kokote. Sisi Yanga tulishasemaga mchezaji, kiongozi, kocha tukiwa tunamhitaji, uje mchana asubuhi ulale pale mlangoni ugaregare mpaka hapo, huwezi kumbeba mchezaji wala kocha huwezi kumbeba. Kama nilivyokueleza, msimu tunakwenda kumaliza, kwanza naweza nikasema tushaumaliza, bado kubeba kombe tu lile la Azam Federation. Kwa hiyo mpaka sasa kuna kiongozi anaondoka, hamna mchezaji anaondoka, wote wapo ndani ya kikosi. Tunasema tumemaliza hii, wanasema tumetolewa kwa nini? Wanasema ni kanuni. Sasa tunasema haya ni manyunyu, na ndio maana tupo hapa, tumekosa kombe kubwa, lakini vijana wanarudi na zile zinaitwa medali, na medali zenyewe sio medali kutoka Sido, mikombe ya Golden Denifu. Nakwambia kombe ile kubwa ile tumelikosa, sasa vijana wanarudi na shaba. Sasa na hiyo sio medali tu, tunataka tumshuhudie Benzema wa Kongo, Fiston Kalala Mayele, anayetetema mpaka watu wanasema hivi wakimuona anasema nchi inatetemeka. Tunataka tuje tumshuhudie anavyoteremka na kakombe kadogodogo kakiwa kifuani, na isitoshe atateremka na kikombe, yani sisi tunaita kwa Kiswahili tunaita sijui nini almasi sijui, lakini wazungu wanaita Golden Denifu. Tutamwona atateremka na kiatu cha Golden Denifu hapa muda si mrefu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tumevunja kwanza rekodi ya kuishia robo finali, alafu mwisho wa siku wakija hapa na kwambia amekufa kiume, wanatoka hapa anateremka na bukta tu, hawana chochote kwenye miili yao. Unaona bana, hawana hata kale katuzo wale. Sasa sisi tumevunja rekodi ya robo finali, tumevunja nusu finali, tumeingia nusu finali, tumeingia finali, tumepambana mechi ya kwanza tumefungwa, tumeenda kwao tumemdunda nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa hatujatolewa kwa kufungwa, tumetolewa kikanuni. Yaani ndio maana sasa hivi ukimulika hizi kamera zikaenda kule Algeria, Mwarabu muda huu tangia jana kalala, analia, aamini kilichotokea. Yaani yeye mwenyewe hajui kabisa, hivi anajiuliza hivi mimi nimekuwa bingwa kweli mimi? Lakini unaona sisi huku tuko na furaha. Yaani alochukua bingwa ana furaha, asiyekuwa bingwa ana furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunajua kabisa ukienda kwenye picha ya uwanja Yanga bingwa. Ila ukija kikanuni Yanga ndo sio bingwa. Sijui tunaelewana sijui. Yaani ukienda kwenye picha ya uwanja Yanga sio, yani ukienda kwenye picha ya uwanja Yanga bingwa. Ila ukija kwenye kikanuni Yanga sio bingwa. Kwa hiyo hizi kanuni tunaomba CAF azifute. Unaona bana. Wakifuta msimu ujao haya manyunyu msimu ujao tunarudi na kombe.
Bwana, tuzungumzie kidogo uwezo wa Diarra.
Yule sio Diarra, yule bwana unaambiwa anadaka mpaka upepo anaukumbatia hapa afu anauweka na afu anawaonyesha. Yule bwana anadaka mpaka comment za kwenye Insta afu anakuja kukuonyesha. Yule bwana ni hatari. Ukitaka uamini waulize Waarabu. Ilipigwa ile blockbuster one misery ya wale Waarabu, akaipanja akawarudishia afu akamwambia rudisheni tena. Yaani Diarra jana masiala yule jamaa, yaani ameichukua ile afu akamwambia niwapeni mrudie tena, akawapa tena. Haya rudisha, alivyorudia akaipiga. Akamwambia mnasemaje? Mwarabu anakuambia ya la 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 la, wewe ni hatari. Yule jamani anaitwa, yani ukisikia protector ndo ile pale. Yani yule jamaa anadaka mpaka comment za kwenye Insta. Ushawahi kumuona anadaka upepo? Sasa yule jamaa anadaka upepo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ili kwenye mafanikio kama haya aliyofikia Yanga lazima uwe na uongozi vizuri, huu mzuri, wachezaji wazuri kama wale. Huwezi kuja kuniletea wachezaji wa kikoba, unamchukua leo unaweza kurudisha kesho. Kikoba unavyokijua, unakopa leo unaweza kurudisha kesho. Huwezi kuniletea mimi Baleke aje akufikishe finali. Why? This is watu watakushangaa Baleke wa kikoba yule alafu akuletea ubingwa. Kwa hiyo sasa unapomzungumzia Djigui Diarra, ile inaitwa protector. Na ndio maana tumesema kwamba sisi tuko full squad. Sisi hatujatolewa nje ya uwanja, sisi tumetolewa kikanuni. Na ndio maana wale Simbilisa wanavyopiga kelele, inatakiwa madaktari watoke huko waliko sasa, mpaka sasa hivi waende kwa Ahmed Ally, ndo anayepiga kelele. Na ukimwangalia Ahmed Ally anapiga kelele akiwa chumbani. Kwa hiyo waende kwa Ahmed Ally wakamwangalia kule chumbani, unaweza kukuta malaria imempanda hapo kichwani, nati kama mbili kichwani wewe zinaonekana zimemlegea yule. Hivi unapokuja kupiga kelele unasema umefurahi Yanga amekosa ubingwa. Jiulize ndani ya msimu huu unarudi na tunamwonaga anateremka na bukta tu hapa, wao wanaondoka hapa. Lakini sisi tunaona kuja kushuhudia vijana hapa wanateremka na vikombe vidogo vidogo vinaitwa Golden Denifu. Wote, tena sio mmoja, wote. Haya lini Ahmed Ally akateremka na hata zawadi ya kanda mbili? Lini akateremka hata na zawadi ya kanda mbili? Tunaonaga anazurura tu. Yaani mimi ningeiomba serikali kwanza sasa hivi, kwa sababu mpaka Mama Samia sasa hivi katoa lile dege kubwa kwamba yupo bega kwa bega na Yanga. Mama Samia huyu kawaalika Yanga chai Ikulu kesho waende pale. Mama Samia huyu anasema waende bungeni kule. Yaani Yanga wageuka kuwa spika ya bunge. Hebu ona kwanza. Alafu anatokea mlevi mmoja amekunywa wanzuki anakuambia amefurahia Yanga kukosa ubingwa. Mimi ningeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawafuate wale simbilisi, wawakamate, wawatie keko Ukonga, wawape kesa hujumu uchumi, kwa sababu mimi Adamu nalitetea taifa hili la Mwalimu Nyerere kuleta kombe la Golden Denifu la CAF. Wanatokea kina Habiba wachache wanapinga maendeleo ya nchi, alafu serikali inacheka tu. Kwanzia mafande wote na waambia waende kwa Ahmed Ally wamkamate, wampe kesa hujumu uchumi, wawakamate wale simbilisi wale wote wawape kesa hujumu uchumi. Alafu wanawafungaje? Wanawafunga kwenye sheria kama ifuatavyo. Sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema mzurulaji yoyote ndani ya nchi ambaye hana kazi yoyote akionekana na zurula akamatwa awekwe ndani. Yanga kaitetea nchi, kaleta kombe, tunaona vijana anateremka na vikombe vidogo vidogo, Golden Denifu, Mayela anateremka kiatu cha Golden Denifu. Simbilisi mpaka sasa hivi anagombea nini? Na ndio maana tumempiga marufuku uwanja ndege, akionekana hapa anakamatwa anawekwa keko. Tena yule akija hapa, yani apitie hata nani mahakamani pale, atakuwa anamsumbua nani hakimu. Aende moja kwa moja kule nani. Alafu sisi tunaangalia tunaenda kumwekeza maana, na tukienda hapa tunaangalia kwenye sheria. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema mzurulaji yoyote ndani ya nchi akamatwe awekwe ndani. Kwa hiyo Simbilisi ndio maana unamuona sasa hivi mzurulaji yuko hapa hapa. Yaani Simbilisi hata mwenge wenyewe unafuta, utaenda Dodoma utarudi, utaenda Mbeya utarudi, lakini kile ni kibatari kinawakia ndani sasa hivi. Angalia kwenye mechi ya Ruvu Shooting kimewakia, kipo hapa hata. Anakuja kucheza na Dodoma nani hapa? Polisi, kibatari hicho kinawakia hapa hapa. Anakuja kumaliza na Polisi Tanzania, kibatari hicho kinawakia hapa hapa. Alafu hiki hiki kibatari kinapiga kelele. Why, hii nchi nayo imezidi uhuru. Na waagiza maafande wote wamfuata Ahmed Ally wampe kesa hujumu uchumi. Wafuate Simbilisi wote wawape kesa hujumu uchumi. Peleka keko kule wakale ugali wa bure, kuna mashamba kibao sasa hivi. Yaani mama mwenyewe anatoa ndege. Alafu wewe Simbilisi unapinga, una furaha na kati mama anasikitika. Tangia lini Mama Samia akampa Simbilisi ndege? Tangia lini Mama Samia yule Simbilisi akampa milioni 20 za hata nani kule Magufuli nani kule ikulu. Simbilisi ashawahi kwenda kule? Hajawahi kwenda. Mwisho Mnazi Mmoja anarudi kule Msimbazi. Lakini unaona mimi kesho leo hii Baba, na mechi ngumu na mechi Mbeya pale siku ya Jumatatu. Kwa hiyo pale Magogoni nitaenda pale mpaka pale nitakuwa spika bunge mimi hapa, yani mbunge spika bunge naenda kumtoa na kaa mimi kwa sababu mimi ndo bingwa wa nchi mimi, unaona bana. Kwa hiyo yani hata kwenye kombe la kafu mimi ndo bingwa, bali imetolewa kikanuni tu, unaona. Lakini ukienda kwenye pichi mimi bingwa, unaona bana. Sasa anatokea mlevi mmoja kanywa wanzu huku, si kanywa komoni, si mkangafu huko, anakuja kusema haita na furaha. Kamata weka ndani huyu, mpe kesho ujumu uchumi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Tunaona bana. Sasa hivi Benzema na kiatu cha Golden Denifu anateremka.
Tunamsubiri hapa.
Subiri uone kikosi cha subiri uone kiatu cha Golden Denifu. Unafikiri kile sio kiatu cha kutengenezwa nani kiembe mbuzi, sio kiatu cha kutengenezwa sijui huko kwa Mpalange. Kile kimetoka na raia kakitoa rais wa CAF. Sijui tunaelewana sijui. Kile kiatu kakitoa rais wa CAF. Golden Denifu, wewe unafikiri Golden Denifu wafikiri mchezo? Subiri muone Mayele Benzema wa Kongo.